Haya, shika simu yako.
Sawa, shika nawe madude yako haya. Shika. Mwalimu wenzako analeta zawadi za maana, wewe unaleta maua. Imadi nyuki waje kujaa geto.
Haya, naomba nitolee laini zangu.
Eh? Oya we, laini za nini yani? Laini alisajili nani?
Hata kama umesajili wewe, lakini kuna namba zangu hapo za umuhimu.
Oya we, acha ulofa wewe. Yaani mimi nikusajili wewe laini, alafu tumeachana nikuachie ili bado ukawasiliane na mabwana zako huko. Oya, nachukua simu yangu, nachukua laini yangu, kila mtu afe na chake. Wewe ondoka na maua yako na hizo picha zako hizo. Mimi sitaki kumbukumbu, ukaja kukufa bure, nikaanza kupita na mtaani je kuchukua michango. Sepa kama vipi?
Si sawa. Wewe si ndio ulivyoamua hivi? Kuanzia leo ukiniona, nione kama kituo cha polisi. Vile vile unavyoogopa kituo cha polisi, na mimi ukiniona nichukulie hivyo hivyo. Sijui umeelewa?
Hii fresh tu, hii unanitisha. Yaani ngoja nikwambie. Yaani mimi mpaka natoka nyumbani nishafanya maamuzi yangu. Yaani tunaachana. Yaani hapa mimi sijakuja kulialia. Na ndio maana nimebeba kila kitu chako. Usije ukaja geto pale ukaanza kuifanya, oh, nimesahau nini, nimesahau nini. Na mimi nimechukua simu yangu, laini yangu. Sasa hao mabwana zako utakaowapata, waambie kusajili laini tena ndio ili mradi muweze kuwasiliana. Sio mimi, mimi sio lofa wewe.
Sawa, mimi nasepa, lakini mwenyewe sijaja kutia huruma hapa, kaa na hizo line. Haya bwana.
Eh? Wafikiri nitakubabaikia? Yaani kama imeisha iishe kweli. So eti laini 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 nikusajilie mimi afu wewe ndio kaongea na wanaume wengine. Tumeachana tumeachana. Mimi silili, mimi sijakuja kuomba msamaha hapa. Wewe vipi wewe? Mimi bibi yangu anatumia kisimu cha tochi huko, bi mkubwa anatumia kisimu cha tochi na kuonga wewe tambo la maana unaleta uchenjeu. Kwa heli. Wewe vipi wewe? Kila mtu afe na chake.
Hey, wewe.
Kumbe uko hapo, mimi hata sijakuona mwenzio.
Wewe vipi? Mbona juu juu hivyo?
Tumeachana, kila mtu amechukua kila kitu chake.
Afu hizi si picha zako wewe hizi mwenyewe.
Ndio picha zangu.
Uje nyinyi mnanichekesha sana. Kwa hiyo kama mmeachana ndio mkaamua sasa kila mtu achukue vitu vilivyo vyake, au sio?
Ndio tulivyoamua. Kaniambia nipe cha kwangu, nikampa na mimi nikachukua vya kwangu.
Sasa wewe uliona wapi eti tu kisa kuachana ndio sasa kila mtu aamue ni yaani kuachana tu ndio sababu eti kila mtu sasa arudishe vitu. Haya, kama vingine ulishakula inakuwaje?
Kama ni picha zangu nishachukua, kama ni walangu nishachukua. Iliwa nimeligaramikia sana. Na hizi picha pia nimezigaramikia, sijui unaelewa.
Haya sawa, mimi nitakuja kuona siku mkitaka kurudiana mambo yatakavyokuwa.
Mimi rudiani na mtu kama yule, wewe subiria uone nao. Afadhali Daudi hata nimekutana nawe vipi?
Ah, fresh, una mpya gani leo?
Na mpya basi, sina hata jipya. Ila hivi unajua kama mimi na rafiki yako tumeachana?
Mmeachana? Hebu acha utani basi.
Mimi hata sikutanii. Kwani Daudi mimi na wewe tushaikutaniana?
Hujawahi kunitania lakini naona kama tunaenda kwenye utani.
Hata mimi sikutanii. Ukweli wote ndio huo. Na katika kuachana kwetu kila mtu kachukua vitu vyake. Kaniambia nimgawie vitu vyake na mimi nikamwambia nipe vitu vyangu.
Ah, basi sawa, mimi nimekuelewa, ila cha kufanya mimi nitamtafuta alafu nijue shida iko wapi, au vipi?
Hata usimtafute. Mimi nimekuambia tu ujue kwamba mimi na yeye hatuna mahusiano sasa hivi. Ila sijakwambia umtafute kwamba mimi na yeye turudiane. Aka.
Sasa unadhani bila kumtafuta mimi tatizo nitalijua wapi? Lazima nimtafute, nikae naye, nijue shida ni nini. Si unanielewa?
Hamna bwana, wewe usimtafute. Wewe achana naye. Kama mtakutana wenyewe atakwambia kwamba mimi na yule demu tumefanyaje? Tumeachana. Lakini sio wewe tu umfuate ukamwambia si nimekutana naye si na nini. Achana naye. Ipo siku tu mtakutana wenyewe atakwambia.
Ah, sawa, mimi nimekuelewa.
Haya, haina shida, wewe wahi kazini na mimi acha niende hivi.
Basi poa.
Haya.
Sasa mwanangu ndio umefanya nini? Mwanamke umeachana naye sawa, lakini umemchukulia kila kitu, ndo nini sasa?
Yaani mimi nilichokifanya nimechukua kila kilichokuwa cha kwangu na yeye nimemwachia cha kwake. Sasa hapo mimi sijaona kama kuna ubaya hapo.
Hebu fikiria mfano sasa, ndio umezaa naye watoto ingekuwaje?
Yaani hayo mambo ya mifano yeye achana nayo. Yaani mambo ya mifano vipi? Yaani hapo mimi na yeye tushaachana. Yeye amerudisha cha kwangu na mimi nimempa cha kwake, maisha mengine yaendelee. Hapo hakuna story story nyingi.
Lakini hujafanya vizuri bwana. Yaani ingekuwa mimi nisingeweza kabisa.
Hivi wewe mimi nikuulize swali. Simu amenunua nani? Line amenunua nani?
Wewe pia.
Sasa shida iko wapi mtu kudai haki yake?
Ina maana mpaka laini umechukua?
Mimi mpaka line, yani kwangu asu. Mpaka shedo, kama ulitumia shedo yangu, yani wewe hapo utarudisha. Haiwezekani eti umejilemba pepe pepe unaenda kwa mwanaume mwingine. Mimi ndo ina maana nimetoa nimempendezeshia mwanaume mwenzangu. Ah, wewe so.
I say mimi nisingeweza kabisa. Ndio maana leo nimekutana naye, yani ni mpole kweli kweli. Kumbe hata mawasiliano hana.
Ya yule hana na hawezi kuwa nayo. Ipo ndani na line natumia kama kawaida. Sababu ya kwangu nitaweka vocha mpaka watu wataizoea hiyo namba hiyo, watu wataizoea. Nikishapiga watu watano sita tu, bwana namba yangu, namba yangu, namba yangu, wanipigia wa kwake na block, maisha yanaendelea.
Mwanangu, samahani babangu, naomba umpe mwenye simu niongee naye. Yaani huyo mwenye simu, yaani mpaka nampigia najua kabisa huyu ambaye ndo nawasiliana naye kila siku. Kwa hiyo nilikuwa naomba umpe simu niongee naye.
Oh, mamdogo.
Habari yako?
Safi, shikamoo mamdogo.
Marahaba. Hivi rafiki yako yupo kweli? Manake muda mrefu nimekuja hapa nimekaa.
Huenda tu ametoka kidogo, maana hata mimi mwenyewe nilikuwa namfuata yeye huyo.
Akisharudi naomba umwambie aje nyumbani. Na sio naomba. Yaani hiyo lazima aje nyumbani.
Mamdogo, kwani kuna tatizo lolote?
Naomba aje nyumbani. Umwambie kabisa rafiki yako aje nyumbani. Yaani rafiki yako sasa hivi simuelewi kabisa, kabadilika. Yaani sijui ana matatizo gani. Sijui kitu gani kinachomdanganya. Simuelewi kabisa yani. Kwa hiyo nakuomba umwambie aje nyumbani. Tena nakupa hizi salamu. Mama yako mdogo alikuja amekusubiria sana, ila anakwambia uende nyumbani kwake leo hii hii. Sijui umenielewa?
Basi sawa mamdogo, mimi nimekuelewa. Mimi nitamsubiri hapa mpaka atakaporudi, na akishafika tu mimi nitamwambia kwamba mama yako mdogo alikuja na anakuita, na imani kabisa atakuja mamdogo, wala usijali.
Yaani usisahau kumpa hizi salamu na kuomba uwe makini na hiyo leo hii hii, sio aje kesho, leo hii hii. Yaani naomba ukutane naye, usiondoke hapa mpaka rafiki yako umuone.
Sawa mamdogo, mimi nimekuelewa, haina shida. Mimi nitamsubiri atakapofika, mimi nitampa salamu zake na natumai atazipokea na atazielewa, wala usijali mamdogo.
Maanake mimi nimekuja muda mrefu sana hapa, nimekaa, hatimaye kidogo nilivyokuona wewe nimepata moyo. Kwa hiyo naomba umwambie kabisa mamako mdogo anakwambia uende kwake. Yaani nakuomba usisahau.
Haina shida mamdogo, huenda tu ametoka mara moja hapo, ngoja mimi namsubiri, akifika tu mimi nitampa salamu zake.
Basi sawa, ufanye hivyo.
Haina shida mamdogo.
Vipi?
Poa, ila umeniweka
Kwani umefika hapa muda mrefu sana?
sio muda mrefu sana, ila kuniweka umeniweka, ukweli kusema,
Pole, kuna sehemu tu nimetoka hapo mara moja.
kwa kupuyanga na wewe. Sawa, tuachane na hayo. Kwanza hapa nina salamu zako.
Nilivyofika hapa nimemkuta mamako mdogo hapo hapo ulipokaa wewe hapo, na yeye ndo alikaa hapo hapo. Mamako mdogo kaniambia hivi, huyo rafiki yako akija mwambie aje nyumbani mara moja, namuita. Maana akaja hapa na kakusubiri wewe mpaka mimi nimemkuta, akaamua tu aondoke. Kaniambia wewe msubiri kama unamsubiri, ila atakapofika mwambie aje nyumbani.
Kuna kitu chochote akakwambia?
Hamna, mimi hajaniambia chochote ila hiyo kauli kwamba haje nyumbani tena leo, yani leo ikiwezekana sasa hivi, isifike kesho. Kalitilia mkazo, yani kalitilia mkazo, kaletea misisitizo mingi, inamaanisha kwamba ni kweli anataka uende leo hii.
Itakuwa kuna kitu. Maana mama mdogo sio kawaida yake kunifuata tu hivi kirahisi rahisi. Sio kawaida yake, itakuwa kuna kitu, labda kuna kitu chochote kakugusia.
Sijajua tena kama kuna shida au hamna shida, ila mimi kama mimi ninachokushauri cha kufanya tu, acha mambo yote, nenda kwanza huko kwa mama mdogo ukamsikilize ana kitu gani cha kukwambia, maana usije ukadharau, kumbe kuna jambo la msingi. Ushaona eh?
Basi sawa, kwa ndani yenyewe sitoingia. Acha kwanza niende nikamsikilize, nitarudi, ila nisubiri hapa hapa.
Usichelewe huko.
Ah, sichelewi, wewe nisubiri.
Sawa, mimi nakusubiri, ila usije tu ukaendelea kuniweka hapa,
Ah, usijali.
maana ukichelewa unaweza usinikute.
Mama mdogo, shikamoo.
Kama shikamo unaiona mali, kuwa na wewe upate yako. Mimi ninakupigia simu, unampa mwanaume aongee na mimi. Maana yake nini?
Hapana mama mdogo, sijampa mtu yeyote kukupokelea wewe simu. Yule bwana ni kweli alikuwa mtu wangu. Sema tumepishana kauli, katika kupishana kauli kaninyang'anya kila kitu, na ile laini ambayo amekupokelea wewe ni ya kwake. Sema mama mdogo bwana, achana naye tu.
Umeona sasa? Mimi nilishasema wewe huwezi kuishi na mtu yoyote na hakuna mwanaume yoyote atakayekuja kukuoa wewe. Angalia, mshashindwana tayari kutokana na ujeuri wako. Sasa huo ujeuri wako mpaka inafikia hatua unasema achana naye, basi nao utabaki na jeuri yako hiyo hiyo, ndio utakula jeuri yako. Hakuna kukoa tena.
Basi mama mdogo, naomba unisamee mimi.
Yaani nakuonea huruma sana. Mwaka huu hakuna kukoa, utakula jeuri yako. Wewe si jeuri, sawa, naachana naye.
Ina maana huyu mwanaume zile laini hajazitoa. Ni kwamba mama mdogo alivyopiga simu kampokelea yeye. Itakuwa kuna kitu kamjibu mama mdogo, na ndio maana mama mdogo kapani. Sasa ngoja.
Vipi, mbona umekurudi hivyo?
Nilikuambia mama mdogo hawezi kunitafuta kirahisi rahisi hivi, itakuwa kuna kitu. Ni kweli.
Haya, kitu gani tena kilichoenda kusikika huko?
We acha tu. Yule bwana si nimekuambia kanipokonya kila kitu.
Ndio.
Yaani hadi laini huwezi amini kanichukulia.
Hayo makubwa. Basi mimi mwenzio siku zote najua labda alichukua tu simu kwa kuwa yeye ndo alinunua, kumbe hadi laini alisajili yeye.
Kila kitu, laini sikanisajilia yeye. Kwa hiyo kaninyang'anya kila kitu. Alichoniboa zaidi, mama mdogo sikanipigia mimi simu, akapokea, akamjibu mama mdogo shit.
Lakini pia hata hivyo kakosea. Unajua kakosea wapi? Wewe mtu anakupigia simu na unajua kabisa hii laini nilikuwa siitumii mimi, kwa maana huyo mtu alikuwa anatumia kuna namba zake, kuna majina yake, si ndio? Sasa mtu leo hii laini unaitumia wewe mtu mwingine, unapopigiwa simu ukapokea, ongea kistaarabu, kwa sababu labda hujui ni nani, labda namba inaweza ikawa ngeni au inaweza ikawa na jina. Wewe unapokea tu unaanza kuporomosha matusi, alivyofanya sio vizuri hata kidogo. Alafu kumbuka ni mamako mdogo wewe.
Yaani wewe acha tu. Najua vyote kanifanyia makusudi. Kwa sababu kaona kabisa ile namba ya mama mdogo mimi nimeisave. Kwa nini wamemjibu shit?
Hata kama Neema kakosea bado, kwa sababu viugomvi vyenu nyinyi ndio avipeleke hadi kwa ndugu zako. Tena bora angekuwa rafiki yako, mamako mdogo. Ah, kakosea sana bwana.
Yaani kanikwaza sana. Kiasi cha kwamba nimefika pale mama mdogo hata salamu mimi hakuniitikia.
Hayo makubwa tena.
Ila nikwambie kitu.
Subiri. Mimi nitajua nafanya nini.
Sawa.
Twende ndani.
Sawa, haina shida, ila tu kikubwa punguza jazba. Hizo hasira hasira zako zisije zikazidi bure.
Sawa.
Haya.
Hasani mdogo wangu, bora hata nilivyokuona. Naomba ukanitie John hapo mara moja hapo kwao.
Mbona kuja sasa hivi, mbona utokei?
Usijali mdogo wangu, acha mapepe. Wewe nenda kanitie kwanza. Ila ukishatoka huko utanikuta pale kwa kina Omari, sawa?
Poa.
Haina shida.
Odi.
Oya. Ah, inakuwaje mdogo wangu?
Fresh.
Kuna nini tena?
Kuna mtu kanituma je kukuita.
Kuna mtu nani huyu ambaye ameshindwa kuja hapa?
Mimi sijui, mimi kanituma je kukuita.
Yuko wapi?
Hapo nyuma.
Hapo nyuma hapo kwa Malama hapo?
Eh.
Ah, poa basi nakuja. Mwambie nakuja.
Fresh.
Nakuja kwa mwene mazingira sawa basi. Basi poa baadaye au sio?
Eh.
Mwambie nakuja.
Ah.
Vipi? Umemkuta?
Kasema anakuja.
Asante sana mdogo wangu.
Sema sisteri sio kweli bwana. Nigata jelo basi nikadake juisi.
Asante mdogo wangu, usijali. Mimi na wewe tena. Baadaye nitakufanyia chini juu. Nitakufanyia mbinu zote. Utakuja nyumbani pale kuchukua, umesikia?
Sema iwe kweli sisteri usinzingue.
Asante, nitakupa, usijali, sawa? Haya. Asante.
Sawa.
Haya.
Kumbe ni wewe. Yaani umenisumbua huko kote, naambiwa kuna mtu anakuita, mimi nikajua mtu wa maana kabisa. Kumbe ni wewe. Haya, umefuata nini hapa?
Wewe hujui mimi nilichokuitia hapa, si ndio? Ina maana wewe umechukua zile laini kusudi watu wangu mimi wakipiga uwe unapokea, si ndio?
Ah ah. Afu wewe bwana wewe. Situmii laini zako, mimi natumia laini zangu nilizosajili kwa kitambulisho changu. Eh? Tulivyoachana kila mtu alichukua cha kwake. Na mimi nikachukua laini zangu ambazo nimesajili kwa kitambulisho changu. Kuna shida gani hapo?
Lakini haukoposa kumtukana mamangu mdogo.
Ah ah, mimi sijatukana. Kapiga simu nimepokea, kanambia nigee mwenye laini, mwenye simu sijui. Mimi nikamwambia mwenye laini ndo mimi na mwenye simu ndo mimi. Sio wewe, mtu fulani. Sasa wewe laini zako, simu ya kwako. Sasa mimi nimekosea wapi hapo?
Asa wewe unashindwa kuongea naye kwa heshima tu mpaka umkaripie. Hujui kama yule ni mtu mzima au?
Mimi nimepokea simu yangu, laini zangu, nimesajili kwa kitambulisho changu. Nilikupa tu kama hisani kwa ajili ya mahaba yetu. Mahaba yameisha, kila mtu achukue cha kwake. Mbona wewe nilikupa maua yako? Mbona wewe nilikupa picha yako?
Kumbe alichoongea mamangu mdogo ni cha kweli. Mimi nikajua ananiongopea, kumbe ni kweli.
Kwanza ngoja kwanza. Kumbe wewe ulileta kwangu vitu nusu nusu, vingine ulibaki navyo eh?
Kama kitu gani unachoona hapa kwenye mwili wangu labda nimekificha, labda kitu cha kwako wewe. Vitu vyako vyote si nimekukusanyia nimekuletea wewe au?
Wewe sikia wewe, usijitoe akili wewe. Mimi mwenyewe akili sina vile vile. Sawa? Kama tumeachana tumeachana tu, ubaya uwe ubaya vile vile. Sikia wewe.
Wewe
Hii hapa ni mali yangu mimi. Kama tumeachana kila mtu achukue kitu cha kwake. Ili wigi langu nimekununulia mimi.
ndio sio la kwangu, lakini wewe si mtoto wa kiume, hilo hivi ni unalipeleka wapi sasa?
Ha? Sasa kanunua nani? Mimi na yeye tumeachana. Nimekununulia kama mpenzi wangu. Haya mapenzi yamekwisha. Haya wigi nguachela nini? Yaani ni wigi ninunue mimi, wewe uvae uende kwa mwanaume mwingine upendeze. Hii si ulofa huo? Sikia bwana.
Asante kwa kuniletea wigi langu. Na hapo mahaba ndo amekwisha. Na kama una kitu changu chochote unajua kipo nyumbani kwenu, niletee. Jike zima kijizi tu.
Wewe hata ile wivi unalipeleka wapi? Wewe si mtoto wa kiume wewe au?
Ha? Sasa kwani kuna ubaya gani? Wigi la kwangu nimenunua kwa hela yangu, eh? Na tumeshaachana, nilikununulia kipindi tuko pamoja. Eh? Mimi nachukua kila kitu changu, yaani tukiachana kama ubaya ubaya tu. Hamna mambo ya kukutana njiani kuchekeana chekeana kama madaktari wa meno. Yaani hili wigi nitajua mwenyewe nataka kulipeleka wapi. Hata chooni nitaweka. Nitalificha hata mdoli niweke chooni, hata mgomba, lakini kuliko kukupa wewe.
Ndiyo, lakini vitu vingine ulitakiwa uchukue, lakini sio ile wigi.
Ni mali yangu, nimenunua kwa hela yangu.
Hata kama lakini ukupaswa kufanya hivyo. Nini kaka tu machi nimemvulia kofia hadi hivi. Nimeumbuka. Mpaka nitaka kudondoka.
We vipi, mbona unajisonya sonya hivyo?
We acha tu. Unajua kichambo mama mdogo alichonigaia. Nimetoka hapo nimechanganyikiwa, nimepita moja kwa moja sasa nimeenda kwa yule bwana.
Alafu mbona ulivyoondoka na ulivyorudi tofauti? Uko kichwani vipi? Si uliondoka na wigi wewe hapa?
Ndiyo, niliondoka na wigi. Lakini mimi nilikuwa nishasahau kama lile wivi nikaninunulia yule bwana.
Kwa hiyo kumbe hadi ile wigi alinunua yeye.
Ndiyo. Kwa hiyo kichambo nilichopata kule kwa mama mdogo, mimi moja kwa moja nilivyorudi hapa nikalichukua lile wivi, nikalichana mimi nikaondoka nalo. Kufika kule ndugu yangu hata nimeongea sasa, sijaongea. Kanivua lile wivi.
Huwezi jua mtu chake, unaambiwa cha mtu mavi gusa unuke. Kwa hiyo alivyoona hili wigi langu nilitolea hela tena nilitafuta kwa jasho, akasema wewe usinitanie, akachukua. Hajakosea, si cha kwake.
Ila yule naye Mswahili. Yule ni mtoto wa kiume, yule wivi analipeleka wapi?
Mtu chake dada, mwenzako aoni hasara, kachukua hilo wigi. Wewe si mtoto wa kiume hawezi kulivaa. Kachukua hilo wigi akilifungia ndani, roho yake inalizika, muda wote analiona. Si cha kwake, haina shida. Wewe muache tu. Ila dada inauma, mwenyewe umetoka hapo umedamshi nakwambia, unarudi vululu vululu. Sikutegemea kama na lile wigi lilikuwa la kwake.
We acha tu. Mimi jitu nyingine sema na sita sometime tuangaliege na miji ya wanaume ya kutembea nayo.
Ndio hivyo shogangu, ila pole, usiendekeze mawazo. Sawa? Maana usije ukakonda bure au mwenzangu unataka kuja kuwa Miss Tanzania.
Ila nikwambie kitu, nimejifunza, yani nimejifunza mambo mengi kupitia huyu kaka. Nikwambie tu.
Ila imeuma.
Hata kuuma inauma kwani si hata unanicheka au sio?
Hatari. Amna, mimi sio kwamba nakucheka, ila mambo yenu hayo mnanifurahisha sana jamani.
Kwanza nikupe pole kwa yaliyokukuta. Lakini pia mimi yule jamaa nimekaa naye na nimezungumza naye, ila alichoniambia bwana, yeye anataka vitu vyake. Kwa hiyo kama una vitu vyake vilivyobaki mrudishie tu yule bwana.
Mimi nimekuelewa, ila kila kitu chake mimi nishampa. Huwezi amini rafiki yako hadi wigi kaninyang'anya.
Sasa wewe unashangaa wigi eh? Kama ameweza kukuchukulia laini, laini si kitu kidogo sana, anaweza kuuza laini eh? Lakini wigi anaweza kwenda kuuza
Ni kweli, lakini yule ni mtoto wa kiume, hakupaswa kunichukulia lile wigi, angeniachia hata hilo wigi.
tena. Afadhali wewe shemeji, kichwa chako hicho kizuri. Kuna mwingine akivuliwa wigi nakuta anapala hivi, yaani unaweza kusema labda barabara inataka kujengwa, yani mashimo mashimo tu.
Daudi bwana, unanifurahisha ujue wewe. Ndio hivyo kashachukua bwana vitu vyake, na ninachomshukuru Mungu kashanisaula kila kitu. Sasa hivi sina habari wala nini.
Unajua mimi nilichomuelewa yule bwana anataka kukukomoa. Yule anataka kukukomoa, yani akuzalilishe, akuache mweupe kabisa. Sasa ili kuepusha migogoro isiendelee zaidi, kama una kingine cha kwake mrudishie basi.
Ni kweli, ila tu nikwambie kitu, mwambie hata kama akipata mtu mwingine asije akamfanyia kitu kama alichonifanyia mimi. Yaani huo anaoleta yeye ni ushamba, sio kama anataka anikomoe mimi. Huo ni ushamba anaoleta yeye.
Si wanaume jiwe tupo tofauti.
Kuna mwingine anaweza akakupa kitu akakuachia fresh, ila kuna wengine ndo kama wewe mwenzangu na mimi hawezi kukubali. Leo kachukua wigi, kachukua hii, kesho atakuja kukutoa hiyo miguu hiyo, ukakosa cha kutembelea kabisa. Mimi nakukwambia. Ila cha kushukuru ndo hicho, kichwa chako kimekaa vizuri. Lakini kuna mwingine yani manundu tu.
Daudi, kumbe na wewe mshenzi kiasi hicho.
Hamna.
Eti mwingine angekuwa na kipara. Mama mdogo bwana, mimi naomba unisamehe sana mama yangu, ila sasa hivi nimesajili laini yangu mpya, kwa hiyo nimekuja kugea namba na kukuomba msamaha.
Sawa, ilikuwaje kuwaje mpaka na mwenzako mnakuja mnanyang'anyana vitu, mnavurugana vurugana, yani sijui mara laini anayo yeye simu, yani hata sielewelewi inakuwaje?
Ni kweli mama mdogo kachukua kila kitu, ila yeye mama mdogo kitu kidogo tu, kitu kidogo tu, mwanaume gugu gugu ana shida. Kwa hiyo mama mdogo nimevumilia, nimechoka, nikamwambia kila mtu ajue maisha yake, ndo kaamua kuninyang'anya kila kitu.
Yaani hapo jinsi ninavyojionyesha, unavyonisimulia, yaani wazi kabisa katika mahusiano yenu kuna mmoja yupo juu, na ninavyokujua wewe kichwa maji, na wewe upo juu. Kwa hapo wote nyinyi mpo juu, hakuna anayekubali kujishusha, na ndio maana haya yote yanatokea.
Ni kweli mama mdogo, najitahidi sana kujishusha, lakini kadri ninavyojitahidi kujishusha anazidi kunionea. Ndio maana nikasema na mimi hata nipande juu.
Sasa asipokufanyia wewe, wewe unataka hivyo vitu akamfanyie nani? Unataka akamfanyie rafiki yako? Hebu kuwa na akili wewe. Nisikize nikwambie mwanangu, kwenye mahusiano mmoja wapo akijishusha, mahusiano ndio yanaenda vizuri. Lakini ninavyokujua wewe unataka kuwa juu kama mwenzako. Yaani kwa staili hiyo itakuwa kila siku unanyang'anyana vitu mpaka basi, kwa sababu wewe hutaki kujishusha mwanangu.
Basi mama mdogo yaishe, naomba basi hiyo simu yako nikuandikie namba zangu.
Yaani maneno ndio hao yazingatie, jishushe, ila hutaki kunielewa. Anipe namba yako, anitajie.
07 18 65 88 mwisho 50.
Kwa hiyo una uhakika kabisa safari hii hapokei mtu yoyote,
Kabisa mama mdogo, hapa haina kipingamizi chochote, kwa sababu hapa nimejitahidi, nimepata kitambulisho, nimesajili mwenyewe kwa mkono wangu.
na unanithibitishia mrudiani tena mmeachana.
Ndiyo, sasa ndo alivyoamua, ndio maana kaninyang'anya kila kitu.
Aya, mimi siti neno, si mmeachana, mimi siti neno.
Yaani ndio hivyo, wewe kuwa na amani. Yaani unapokuwa na mimi, yaani kuwa na amani kabisa yani.
Dadake, unajua mimi nimechoka kutembea.
Ya, kwa hiyo unataka kuniambia umechoka?
Dadi, unajua mimi nimechoka.
Sasa unajua tatizo huku njia, mimi ningekuchukulia taxi huku au bajaji, pikipiki. Yaani sema njia za kwetu huku inabidi uvumilie tu. Pole.
Asante dadi, ila sema mimi nina njaa.
Sasa wala njia bora mambo madogo tu hayo. Mimi nakupeleka pale kwa like viazi. Pale nakuchukulia kuku watatu. Utamaliza?
Namaliza.
Wacha we. Au nikuongezee mmoja wa nne.
Wala nitosha.
Hawa mimi sishindwi. Mimi swala la upendo yani hilo ni swala dogo sana kwangu. Mimi huku kote mtaa umeona mtaa huu wote huu wote huu mtaa unaoona huu wote huu wote wote mimi unaelewa jinsi mimi ninavyopenda. Mimi nikimpenda mtu huwa nampenda kweli. Kote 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 huu kote. Wanaelewa mimi jinsi ninavyopenda. Mimi nikipenda mtu huwa napenda kweli. Yaani kote, mbona kote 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 wanajua. Kwa hiyo utaenjoy, utafurahi, wala usijali. Kwa sababu wao kote kote, wala kote kote. Wanaelewa jinsi ninavyopenda. Twende bwana. Yaani wewe enjoy unapokuwa mimi. Yaani ala. Pole.
Asante.
Pole kwa njaa. Utajisikia tu vizuri, usijali.
Shenzi yani, haiwezekani tuachane leo leo afu mara hii ana mwanamke, sio kweli. Yaani kuachana tu mara hii kashakuwa na mwanamke mwingine kweli, hata wiki haijaisha.
Asa we Neema, we dharau gani hapo ambazo wewe umeziona zimefanyika? Dharau gani? Kama yule mwanaume umeachana naye mwenyewe, haujashinikizwa kwamba achana naye, achana naye.
Nyinyi wenyewe mmesema hapa kilipofikia inatosha, tena zaidi na zaidi isitoshe. Kila mtu akaamua kwamba achukue kilicho chake, ili mradi yani kusiwe na kisingizio chochote cha kurudiana. Haya, wewe dharau hizo dharau zipi?
Sikiliza nikwambie, ni kweli mimi sijakataa kuwa na mwanamke, lakini hata wiki haijaisha mara ikashakuwa na mwanamke. Ah, hiyo dharau. Alafu sasa cha ajabu anapita naye hapa anakuja kunilingishia mimi kweli.
Unajua Neema, wewe kuna muda mwingine unachekesha. Eti mmeachana muda huo muda huo mwanamke. Kwa sababu tayari mmeshaachana. Ana haki ya kuwa na mwanamke mwingine. Kwa sababu nyinyi tayari hampo tena kwenye mahusiano.
Sijakataa ni njia, kwani ni njia ni hii tu, kuna njia kibao. Ule upande anaokaa kuna shortcut kibao, lakini yeye kaamua kupita hapa ili atu aje na nilingishie demu yake. Ah, sio kivafu na wewe sikia, sikiza nikwambie, umesikia? Yaani wewe kama na wewe una maneno ya kuongea ni heri tu ukae kimya, kwa sababu hata ungekuwa ni wewe usingekuwa hivi.
Vipi kulikoni? Naona mazo. Haya, kulikoni? Maanake toka niko huku nasikia mnabishana na kuja hapa tena mixer vidole vinataka kuingia machoni.
Mimi namshangaa huyu mama mdogo. Eti yeye mtu kaachana naye mwenyewe, leo hii mwenzie anapita na mwanamke wake anaanza kusema oh, hizi dharau, hizi dharau. Mimi hata simuelewi, si kishaanza kuchanganyikiwa huyu.
Haki ya Mungu kwanza nicheke. We Neema, mwanaume si umeachana naye? Sasa unamuonea wivu wa nini?
Mamdogo, yani mimi kiukweli tu, yani leo sipo sawa kabisa yani. Yaani huyu mwanaume haiwezekani yani kuachana naye tu, malaika ashakuwa na mwanamke mamdogo kweli.
Yaani mwanangu ukisikia wivu ndo huo. Mwanaume ushaachana naye, unamzuia asipite njia, asifanye mambo yake anayotaka kufanya. Kweli hiyo?
Ni kweli mamdogo, lakini sio hivyo ghafla ghafla tu. Ina maana vitimbu vyote alivyokuwa ananifanyia, mara kanipokonya simu, mara kanipokonya line, sijui kanipokonya mawigi kwa ajili ya yule mwanamke, tena anapita naye mbele yangu kweli.
Na ongo kopo hutaki kumuona, usingepanga hapa karibu na njiani, ungepanga huko ndani ndani ili usimuone, kwa sababu wewe umemwacha huku unampenda. Kwa hiyo mwenzako asifanye vitu vyake kwa sababu yako wewe. Tena mmeachana, kila mtu na chake, wewe umechukua chako na yeye kachukua chake. Haya, kinachokufanya wewe umfuatilie fuatilie kitu gani? Mwache apite, njia ipo kwa ajili ya kupita watu. Kazi kwako wewe unamfuatilia.
Mamdogo, mimi yule ai simpendi wala nini, yani simpendi. Yani simpendi, yani mamdogo hilo tu lifute kwa kweli.
Unaona mama mdogo? Yaani mimi ndo hapo tu simuelewi mimi. Kwa sababu anasema mpendi. Cha ajabu mwenzie kapita na mwanamke mwingine kamuona hapo anaanza kuleta visirani. Yaani ndo shida yake hapo ilipo. Wewe kama mpendi si ndo mwache mwenzio basi afurahi. Wewe vile manunguniko sasa ya nini?
Labda nikwambie tu, kuna upumbavu na ujinga. Mpumbavu anakitaka kitu anaenda kwa haraka haraka, mwisho wake anakikosa. Na mjinga anaenda taratibu, kile kitu anakuja anapata, anafanikiwa. Sasa wewe mwanangu pumbavu, mwanaume ulikopo unampenda na unamtaka, kwa nini umeshindwa kukaa naye? Kwa ajili ya upumbavu wako. Ungekuwapo mjinga na ujinga wako, ungeenda naye taratibu na visa vyake, baadaye ungekuja angekuwa mume wako. Haya, leo hii ndugu yangu unamkataza mwenzako asipite, kulikoni? Yaani wanaume mnawataka na mnawapenda, lakini mnawaletea vituko. Kama mwanaume unampenda, vituko vya nini sasa? Si uvumiliane na vituko vyake ili mwende sawa. Nimepanga mwanangu nije hapa nishinde, niongee na wewe mpaka hamu yangu iishe, lakini kwa hivi nilivyokukuta, hamu ya kushinda na wewe imeisha, hamu ya kukaa naye mwanangu imeshaniisha, naondoka. Siku ukiwa vizuri nitakuja nitashinda na wewe. Emi, naomba unisindikize,
Haina shida mama mdogo. Basi ngoja.
manake huyu mwenzako hayupo sawa.
Sawa, haina shida Neema. Ngoja nimsindikize mama mdogo afu nakuja.
Maana huyu hayuko sawa, bora tu wewe akuzidi, msindikize wewe, kwa sababu nyinyi wote wanangu.
Sawa mama mdogo.
Yaani kichwa changu mimi hakipo sawa kabisa, hakipo sawa kabisa. Haiwezekani kabisa yani huyu mwanaume anadharau huyu.
Sema nayo sanaa unaiweza.
Ah, sio mimi, hata wewe pia. Unajua leo umenipigia mapigo ambayo sikutaraji kabisa. Oya, wewe mwanamke unajua kudeka kwanza. Alafu pili, nilipokwambia bana kuna kazi ya kumrusha mtu roho, umekuja mtoto umependeza. Unavutia.
Mtoto wewe. Nilikuwa namwangalia pale mtu jicho limemtoka kama ngumi. Anabaki kumuonesha onesha mwenzie tu, kaambia utakufa nacho kijiba cha roho iko.
Wewe unafaa ukaigize Ulaya, wewe utafika mbali. Sasa hapo hapo naomba changu mimi nisepe. Si unajua tena.
Ah, sasa wewe mimi nitakunyima. Nilikwambia 5,000, sasa mimi nakupa 10,000. Mimi sana nakupa 10,000. Mimi nakupa 10,000. Hii hapa nakupa 10,000 wewe, nakupa 10,000 fresh. Na change staki, keep change yenyewe anasema.
Joni, kwa nini unafanya haya yote mpaka unamrusha roho mtoto wa watu?
Unajua mimi niko tofauti na wale wanaume kwamba eti ex hatakiwi kununiwa, hatakiwi eti anatakiwa kuwa rafiki. Hapana. Mimi bwana tukiachana ni ubaya ubaya. Yaani mimi ubaya ubaya. Tumeachana kila mtu afanye mambo yake na roho na kurusha. Sio, umeelewa hapo? Unajua yule mwanamke alitaka kuleta zile habari za kwamba huyu bila mimi hawezi. Aniache kwa sababu bila sababu tu analeta ujeuri, bila sababu tu analeta mambo mengi, bila sababu tu tuachane. Sasa mimi nataka nimuoneshe kwamba mimi sifagilii. Tuachane, tuachane. Nije kila kitu changu na roho juu na kurusha.
Haya sawa mwanangu, sana mimi nataka niondoke, si unajua tena.
Ila sasa usije sasa ukaenda ukaanza kulopoka lopoka kwa oh, mimi nilipewa kazi tu niweze kuna hiyo siri yako kitu.
Yaani wewe mimi kama unavyonijua sinaga zile tabia za kimbia mbia. Mimi mdomo wangu ufanya hivi. Tena naufunga.
Hapo sawa.
Haya.
Ah, umejua kuninyoshea mtu. Wewe unajua kudeka wewe. Huyu mtoto huyu bwana huyu leo kajua kunikosha. Kwanza, yani kwanza yale mapigo aliyopiga. Alafu afika pale, oh, nataka bajaji, nataka suni bebe, suni nini, kuku wa. Nani anunua kuku watatu? Yale maigizo tu. Kuku watatu labda nimnunulie shingo au kipaja. Kuku watatu atanunua beberu.
Sasa mwanangu, nimekuita huku kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani mama mdogo?
Hivi yule rafiki yako na yule mwanamume wake wanagombania nini kikubwa haswa? Nataka nijue.
Yaani mama mdogo, mimi pale tatizo kubwa ninaloliona, yaani wale ni kama sinema. Kwanza wale wamekutana wote ni wabishi. Neema mbishi, huyo mwanaume wake pia naye ni mbishi. Kwa hiyo wamekutana wabishi watupu. Pili, kila mtu pale anataka kujiona yuko juu kuliko mwenzie. Yaani wote wanajikuta ni wamba sasa, hamna anaotaka kushindwa. Hilo ndo tatizo mama mdogo.
Yaani hapo inaonyesha kabisa wazi mwanamke yupo juu, mwanaume yupo juu. Na katika mahusiano wote mkiwa juu hakuna kinachofanyika. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba, kaa na rafiki yako, ongea naye.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa. Lakini pia bwana yeye mwenyewe kuna muda anatakiwa ajue kwamba vitu anavyovifanya haviko sawa.
Kwa sababu ukimuona rafiki yako ana ujinga fulani hivi, anafanya vitu vya kijinga, inatakiwa umwambie. Usipomwambia unampoteza. Na yule rafiki mzuri anamuelekeza mwenzake anavyomuona anapotea. Sasa ukisema ukae kimya, mwenzako anapotea.
Sawa mama mdogo, mimi nimekuelewa, haina shida. Nitakapoona yeye mwenzangu anapotea, basi kwa pamoja na amani tutayajenga na kila kitu kitakuwa sawa mamangu.
Yaani ufanye hivyo bwana, usimuone kabisa mwenzako yule anapotea alafu shoga yako. Shoga yako kabisa, naona mnapendana ujue. Na kama mnapendana kweli, sio kuongopeana ongopeana, ndio unapomuona mwenzako anapotea, ndio inatakiwa muelekeze. Na kingine sasa nakwambia mwanangu, mwanamke hajaumbiwa kubishana na mwanaume. Mwanaume anapobishana na mwanamke, inatakiwa mwanamke akae kimya. Ila sasa shida yake ya sisi wanawake, mwanaume anapoongea tunakimbilia kubishana. Na hili sio yeye tu mwenzako, hata wewe pia mwanamke utakuja kuwa kwenye ndoa yako. Kwa hiyo jifunze kupitia mwenzako. Au mabibi na mababu tunaowaona mpaka wanazeeka, mwanamke alikuwa anajishusha, mwanaume alikuwa yupo juu.
Basi sawa mama mdogo, haina shida.
Haya, mimi naona uende, maana nimekutoa.
Ah, wala usijali mamangu.
Basi ndio hivyo basi, usisahau.
Haya poa.
Haya.
Ah, mimi niko nyumbani, wewe njoo tu. Ngoja kwanza nakupigia kwanza. Ah, ngoja kwanza mpate. Kuna taarifa mbaya hapa.
Kuna sura ukiziona tu zinakuwa na taarifa mbaya. Yaani unaona kabisa gundu hili hapa ili kwenye macho yako. Ngoja kwanza.
Hivi wewe mwanaume, kilichoacha uache njia zote hizo upite na yule demu pale nje kwetu ni kitu gani? Maana ile pale sio kama mmepita njiani, pale ni nje kwetu. Ni kitu gani umekuja kunitambia au vipi?
Watu wengine bwana. Sasa kwa kuwa mimi na wewe tumeachana, kwa hiyo mimi nisipite na demu wangu pale kwenu. Yaani unaniwekea mipaka. Si ndio? Ile njia bwana. Na kingine nikwambie tu. Demu wangu mimi kaniambia bwana, njia ile mimi ndo naipenda na mimi ndo napita naye. Shida iko wapi hapo?
Ha, wala hata sijaumizwa. Ila tu mimi nimekuja hapa nikwambie, huo unaoleta wewe ni ushamba. Yaani tena ushamba mkubwa tu. Kwa sababu pale wenyewe unapokaa wewe kuna vichochoro kibao. Unaweza ukapita na ukatokea sehemu ambayo unataka kwenda.
Wewe una wivu. Yaani chogundua kutoka kwako, wewe una wivu. Una lolote, wivu ndo unakusumbua wewe. Wewe sasa wewe kinachokuuma nini yani? Yaani kwamba siku mbili siku mbili vipi? Mimi hata ningeachana na wewe asubuhi, jioni napata demu fresh, si tumeachana? Kwani shida iko wapi? Au umeona donge kitoto kile kimechi cheupe. Afu ndio kinajua kudeka.
Wewe mwanaume wewe, eti tutapita sana. Kwanza yule mwanamke gani yule? Wala hata niumizi roho wala nini. Usio kona labda nimekuja hapa labda nakuonea wivu au namna gani vipi? Hata sikuonei wivu wala nini. Ila tu nimekuja kukwambia, narudia kwa mara nyingine, acha ushamba we baba.
Wewe imekuuma eh? Sikia. Mimi pale nitapita, nitapita, nitapita tena. Kwanza kama unavyoona mtoto mpya. Ili mtoto kwanza ukimshika laini kama unatoka sponge, wewe laini ya wewe. Ili mtoto ana kila hadhi. Ulijua ukiniacha mimi nitateseka? Mimi siteseki, mimi kama Haji Manara namwacha nani wewe pale Rushaida namchukua Zailisa. Zailisa kazingua anachukua chuma kingine. Yaani anawacha asubuhi jioni anachukua chuma kipya. Mimi siteseki, shauri yako. Wewe umeshavagaa.
Yaani mmeacha kuongea huko kote, mmekuja kuongea pale eti sijui chips sijui nini sijui nini. Yaani unajua umenishangaza sana wewe.
Kwa hiyo nitaka nikae mwezi, niteseke miezi miwili. Ujinga huo sina. Kwanza nyinyi mpo wengi kuliko sisi. Takwimu ya Tanzania yenyewe imeonyesha kwamba nyinyi wengi kuliko sisi. Kila mmoja aoe 7 7, 4 4, tutakuwa tutoshi. Haya wewe tena unanilingia. Wakati kila ikipita huku Mwajuma sikujua, sikuzani Amina. Mama, we nenda tu.
Yule mwanamke yenyewe namuonea huruma kwa sababu yatakuja kumtokea pwani kama alivyonitokea mimi. Simu mkishaachana tu, yani kwanza sio mkishaachana, mkikwazana tu kidogo tu, unaambia nipe kila kitu changu. Haijalishi umemnunulia kacha, haijalishi umemnunulia eleni, kila kikolokolo baba wewe utachukua. Sasa mimi yule demu mimi namwangalia tu. Bora hata mimi nimekuzoea, lakini yeye mimi namwangalia, yangu macho mdomo tuli.
Ndio nishamchagua na simuachi ngo.
Yangu macho baba, mdomo.
Yaani kwa nini utulie wakati umeachana na mimi? Yaani mimi nikae huko pap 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 afu utulie. Yaani hapa mimi nakwambia pale nitakuwa naenda narudi. Tena hapa inabidi nifanye mpango nipate mwanamke mwingine. Bonge bonge au kama chembamba. Yaani hivi tu yaani hilo yake ni pap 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 pap. Ila yangu ajenda bure bwana. Mungu jamani. Bwana. Ilibidi muongeze hata hela yule bwana.
We dada, we dada, we dada. Samahani.
Bila samani.
Eti wewe najua ni mpoje?
Kwa nini unataka kujua hilo?
Hamna, mimi nimekuuliza tu ili nijue. Maana yule pale ukiwa kwenye mahusiano naye, yani kitu kidogo tu mkigombana, anakupola kila kitu. Yaani huwezi amini mpaka laini anakuchukulia. Na sio laini tu, yani mpaka vikachakacha sijui eleni sijui nini anakupokonya kila kitu.
Sawa, nimekuelewa hilo.
Basi sawa, ila mimi nimekuambia tu yafanyie kazi sana maneno yangu niliyokuambia, umesikia?
Aya, sawa, nimekuelewa.
Sawa dadangu, ila tu jitahidi kuyafanyia kazi maneno yangu eh.
Aya, sawa.
Aya, poa. Kwa makini ujitahidi sana eh. Ndio hivyo, jitahidi dadangu kuyafanyia kazi. Nitaka kwenda huko lakini acha tu niende huko.
Mama, sasa hivi mama, heshima yako.
Salama. Nashukuru.
Najua mimi haunifahamu. Mimi kwa majina naitwa John.
Joni, nashukuru kwa kufahamu.
Samahani mama, mimi niliwahi kuwa mkweo. Na hata siku moja uliwahi kupiga simu nikapokea, bahati mbaya sikujua kama ni wewe, nikaanza kuongea tofauti kabisa. Naomba unisamehe sana mama yangu.
Sawa, mimi nimekusamehe. Tena nimekusamehe kabisa na nashukuru umelijua kosa lako. Na nimependa kuniambia baba mkwe wangu. Mimi nilikuwa namsikia sikia tu mwanangu. Oh, mkwe wako haniuzi, si amenikera, si nini. Nilikuwa simjui yule baba yangu.
Unajua shida bwana, mimi kuna mtu nilikuwa namdai siku ile. Sasa yule mtu yule, sio unajua tena bwana, ukitaka ubaya dai chako. Mtu anamdai hela yangu, anataka kuleta mambo mengi. Nilimpigia simu anakata, anaongea maneno ya ajabu, sijui nini. Kwa akajikuta amenivuruga kabisa.
Ila baba uliyatoa maneno, baba uliyatupa.
Ndio hivyo bwana, ingawa mimi nilikuwa mkweo, sasa hivi tumeshaachana.
Hilo nalijua. Yaani hilo ndo nilikopo, yani linaniumiza kichwa. Na ninavyokuona babangu wewe, una tatizo kabisa. Ila shida ipo kwa mwanangu.
Kwa mimi kwa upande wangu mama, sina shida yoyote. Unajua hata nilipokuwa namfuata bwana turudiane, hii anaambia atakurudia beberu, sijui nini, ananichamba. Kweli.
Yaani yule mwanangu jeuri. Na kama anashindwana na wewe, sijui atamweza nani babangu.
Tena kama kuna siku nilikuwa nimepita na dada yangu mmoja hivi pale. Akanifuata ananiambia, "Oh, wewe yule mwanamke wako sijui nini na nini na nini." Sasa mwanamke wangu wapi? Yaani eti nisipite hata na mwanamke pale mimi nachambwa.
Yaani yule mtoto jamani, unajua ananizalilisha mimi mama yake.
Hii kama ile siku ambayo tunaachana, akaniambia, "Oh, basi shika simu lako, shika na laini lako." Yaani kanitupia, akaniambia sasa kama tunaachana, kwa nini unirudishie vitu? Wewe kaa navyo tu, lakini wapi? Vyote kavichukua.
Amejua kunizalilisha mimi mama yake.
Yaani mimi niseme tu, yani mama, mimi sina shida yoyote. Mama bwana, nisikuchoshe. Nikuache wewe ndio kwenda na hii hapa utakunywa soda hii. Hii hapa utakunywa soda mama yangu. Basi mimi acha niende.
Kwa kweli.
Kwa hiyo ndio hivyo bwana mama wa.
Huyu mtoto unajua sio mtu mzuri huyu. Yaani mimi nikifika nikimuona, jamani nitamsema na kuona kabisa babangu una tatizo lolote, una shida yoyote babangu, yaani mimi nakuona kabisa.
Mama mimi sina shida. Yaani mama nisikuchoshe bwana, tutawasiliana mama yangu. Siku nitakuja hata nyumbani bwana.
Kwa staili hii huyu ataenda kuchambwa. Laini nimepewa na baba mkwe, kichambwa atakiona leo. Jamani, dunia hii. Neema mwanangu, jua una matatizo. Kijana wa watu nimekutana naye, nilivyomuona hana matatizo kabisa. Yaani kwanza yuko smart, kingine yani anavyoonekana hana shida. Ila nilivyochunguza shida unayo wewe mwanangu.
Hamna mamdogo, wewe unaongea tu kwa sababu haumjui vizuri. Yule usimuone kainama vile, lakini ana mambo mengi yule, ana mambo makubwa kweli yani.
Yaani mama mdogo, wewe usichofahamu, yule mwanaume yule kuna siku kapita nyumbani pale katukuta mimi na huyu tumekaa, kapita na mwanamke tena, yani wamefika pale sisi wamesimama tena wanashikana shikana kabisa, unaona kabisa hawa mtu na mpenzi wake mama mdogo. Yaani wewe tu, yani sijui labda akakuigizia, mimi nahisi kabisa. Ah, mama mdogo hapana.
Emi, huyu rafiki yako ana matatizo. Labda kitu msichokijua wewe na mwenzako. Yule mdada maskini ya Mungu wala sio mwanamke wake. Sio mwanamke wake kabisa. Na mwanamke hana. Na nilivyomuona hana hata mambo mengi yule kaka maskini ya Mungu. Ila nilivyochunguza kwa haraka haraka tu nilivyomuona yule kaka kuna kitu kinamponza. Ucheshi ule kuzoea zoea wanawake ndio unamponza. Ndio maana anaonekana kila mwanamke yeye akimzoea anaonekana mwanamke wake. Na kama atafanya hivyo kaka watu atamaliza wanawake wangapi? Hebu acheni ujinga bwana.
Hata kama ni marafiki ndo vile kabisa. Mimi binafsi tu kwanza siamini. Hata kama ndo angekuwa rafiki yake ni sio mwanamke wake, sio kwa kushikana shikana vile, yani unaona kama wako romantic. Yaani kama kabisa mtu na mpenzi wake. Mama mdogo unasemaje ana mwanamke? Ah, mama mdogo.
Yaani wewe na rafiki yako wajinga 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 wajinga. Kaka watu asizoee mtu, Kaka wa watu asiwe na mdada, asisalimiane na mtu yoyote. Haya, labda maskini ya Mungu wamekutana njiani. Kaka, unaenda wapi? Ah, mimi naenda nyumbani. Basi tuongozane. Ndio wamepita pale. Na wewe mwanangu umepanga njiani. Ungekosa kupanga njiani, haya yote singetokea. Kati kati kabisa hivi unakaa kibarazani unaona njia ile. Kwa hiyo kila anayepita pale lazima umuone. Wewe unataka katu alivyoachana na wewe, ulitaka apite wapi?
Mamdogo amepita kabisa pale, wanashikana shikana. Tena yule mwanamke anafaa kumwambia kabisa, sijui bebi, sijui nataka nile hiki leo, bebi ni bebe basi, sijui nini na nini. Mamdogo wewe kwa sababu haujaona, lakini ungeshinda nyumbani siku ile ungeona kila kitu. Tena hawajapita huko, njia wameacha huko, wamekuja kuongelea saizi ya mlangoni kwetu ile kabisa, wanashikana mamdogo.
Yaani wewe mwanangu akili hauna wewe, alafu unajua unapotea na kuonea huruma kwa staili hiyo, kila siku zitakuja barua, kwa sababu hutaki hata kubadilika. Kwa hiyo kaka watu asipite na mtu kisa wewe umeachana naye. Kaka watu maskini ya Mungu asijiachie kisa umeachana na wewe. Wewe umekuwa nani? Labda nikuulize tu, wewe bado unampenda?
Mimi nampenda, lakini ndio hivyo, mtu mwenyewe ana mambo mengi kama unga ngano.
Kumbe kuzunguka kote kukapita na mtu wewe hujui yule yule sijui nini, kumbe mkakati bado unampenda, ila jeuri tu na mdomo. Labda nikwambie tu, kama kweli unavyosema unampenda yule kaka, jitahidi kubadilika, kwa sababu inavyoonesha yule kaka ipo juu na wewe upo juu, hautaki kujishusha. Wanawake sisi nafasi zetu zitabakia tu kuwa chini na mwanaume nafasi yake itabakia tu kuwa juu. Siku zote mwanaume na mwanamke haipasi kushindana. Mwanaume atabaki kuwa juu na mwanamke atabaki kuwa chini. Wewe mwanamke mwanamke tu, usitake kuwa kama mwanaume.
Mamdogo sawa, mimi nimekuelewa, basi nitajishusha tu, nitafanyaje sasa?
Tena unielewe hivyo hivyo mwanangu. Shauri yako kwa staili hiyo, hata kwa kwezi mwanaume yoyote wivu walokuwa nao. Kwa hiyo mwenzako tena asiwe na mtu. Badilika mwanangu, utapotea. Kama unampenda mwenzako kabisa kizati kutoka moyoni, acha wivu na usiwe jeuri. Msikilize, muelewe kile anachokitaka yeye, umsikilize. Kile anachokuelekeza basi umsikilize. Sasa wewe uwe juu, yeye awe juu. Wewe unavyoona ndani ya nyumba kuna nini tena ndani ya ndoa kujisema wenyewe? Hiyo inakuwa sio ndoa, bali inakuwa ndoano. Kwa hiyo kama mwenyewe umeridhika, mimi nashukuru Mungu mwanangu. Kama utarudiana naye, naomba ujibadilishe, acha kiburi na kutaka kushindana na wewe mwanaume.
Basi sawa, mimi sinaongea nawe, mbona unisapoti kitu chochote jamani? Yaani mimi mwenzio nimeona tu niende kwa ule mwanaume mimi nikamwombe msamaha. Kiukweli nishachoka kuishi hivi, siwezi kuishi bila yeye.
Tatizo lenu nyinyi mnapenda sana kushindana. Yaani kila mtu anataka kujikuta yuko juu kuliko mwenzie. Hilo ndio tatizo kubwa. Ila ilipofikia hapa sasa hivi, hata mimi naamini kabisa John hana mwanamke mwingine. Unajua kwa nini? Kwa sababu hata kama angekuwa na mwanamke mwingine, ndio atoke kote waone sehemu ile pale ile ya nyumbani kwetu, eti ndio sehemu ya kuja kuongelea, yani kufanya mambo yao. Sio kweli Neema. Mimi ninachokwambia, John hana mwanamke. Mimi mwenyewe naona kabisa, yani naamini kabisa huyu hana mwanamke mwingine.
Kwa hiyo nataka uniambie pale walikuwa wanakuja tu kufanya maigizo.
Ndio hivyo inawezekana, maana mimi imani yangu naambia kabisa hana mwanamke.
Kama ni kweli basi acha mimi niende kwa kina John nikakili tu kwa kweli nirudi.
Nashukuru kwanza umetambua makosa yako, na kama ukijishusha itakuwa vizuri sana, yaani itakuwa vizuri sana kwa sababu penzi lenu huenda likarudi kama zamani na mkawa na furaha na kila kitu, unajua. Kwa hiyo cha kukushauri tu, kama kweli unampenda John kutoka moyoni, yaani kama bado unampenda kwa dhati, fanya kitu kimoja. Wewe ukishaenda huko kwao, nenda taratibu, kamwombe msamaha, kaa naye chini, muzungumze kiutu uzima. Tena sio unaenda huko unaenda kuyavavanga, maana wewe uchelewi dakika mbili mbele.
Sawa, mimi nishakuelewa kila kitu, sababu John nampenda kutoka moyoni. Acha nikakili makosa yangu yote nirudi tu kwa kweli, acha niwe mjinga tu kwa hili kwa kweli.
Kwa unaenda huko kwa, yani unaenda kwa tahadhari kubwa. Kama kweli unampenda, Mimi naamini penzi lenu litarudi kama zamani.
Sawa basi nisindikize kidogo.
Aka mimi tena nikusindikize? Yaani mambo yako wewe na John ya kuombana msamaha kuhusu penzi lenu, mimi tena niingilie kati? Si nitaonekana bendera afuata upepo dada. Hapana.
Jamani, ungenisindikiza tu mwenzio.
Siwezi kuenda shoga yangu. Kwanza aingie akilini. Kwa hiyo wewe nenda tu mwenyewe.
Sawa, mimi nimekuelewa. Kama umegoma kunisindikiza, acha niende mdogo mdogo,
Haya sawa, tutaenda kuachana huko mbele.
haina shida. Nakuona mwenyewe umekaa hapo umetulia, huna hata shida wala wasiwasi huna.
Kwa hiyo inaweza ikawa tatizo. Ah, niambie shida yako ni
Sio sema shida yako. Umekutana na mamangu mdogo umejikosha kosha we. Mpaka pesa umempatia. Kilichoacha wewe umpe pesa kitu gani?
hii? Sasa kuna ubaya gani mtu kumpa mkwewe hela? Eh? Kwa sababu mimi na wewe sasa tumeachana, lakini si huku hauishi ujue. Huku unabaki pale pale, na ndio maana nimempa hela ili maji akakonge koo. Hakuna ubaya hapo. Wewe sema shida yako kilichokuleta hapa, kama kipo kingine wewe sema. Lakini kuhusu swala hilo mimi sijaona swala wewe kutoa kwenu huko kuja hapa. Alafu naona sasa hivi unapenda penda kweli kuja hapa. Sasa unafuata nini hapa? Unanitia nuksi.
Wewe ile pesa uliomgea mamangu mdogo ile, ulitaka tu simama ili naye ili upate kujikosha kosha. Umejikosha kosha eti mama mdogo mimi yule pale mimi sina mwanamke, sio mwanamke wangu, wakati ni mwanamke wako. Mmekuja pale we. Mmejidaswa daswa na yule demu wako pale, afu unamwambia mamangu mdogo eti yule pale sio mwanamke wangu.
Ndio yale yale mambo ya Ghana ya kutiana tiana magundu tu. Aya, eleza shida yako, umefuata nini hapa?
Mimi kwa kweli yani nimekaa we, nimejifikiria we. Nimeona hata siwezi kuishi bila wewe. Kwa hiyo nimekuja tu hapa niombe msamaha, yaishe, tuendeleze na maisha yetu kama zamani.
Jamani. Wewe si ndo mwanamke ambaye umesema bwana mimi siwezi kupika, siwezi kufanya kitu chochote. Wewe mimi niko na wewe miezi mitatu, miezi minne, unanilisha chips kweli? Eh? Chips, mimi kunalisha chips kweli kila siku. Umebadilisha wale unalisha sambusa za Martini, ndio ile viazi. Usikuje kupata mimi vidonda matumbo bure. Eh?
Si ndio hivyo nimejishusha. Yaani sasa hivi nimebadilika kabisa, nimekuwa mwanamke wa tofauti kabisa. Si utaona?
Eh.
Ndio.
Sasa wewe kwa nini ulikuwa unaangalia tuachane? Kwa sababu wewe ndio umesema tuachane na kila mtu kitu cha kwake. Kwa hiyo unataka tuachane ili kuwa unajua kabisa huwezi kuishi bila mimi. Hiyo shida. Wanawake wengi mnachokuwa mnafeli majeuri. Ndio maana mnapigwa, majeuri ndio maana mnaachwa. Lakini zamani wenzenu walikuwa wapo hivyo. Usione wale mabibi na babu wale wanakaa mpaka miaka 70 80 ukafikiri walikuwa wagombani au hawana vituko. Unaweza kushangaa mababu zetu walikuwa na vituko kuliko sisi. Lakini watu walikuwa wanavumilia. Lakini wewe kitu kidogo mwenyewe mwenyewe nini sasa? Wewe unachambana vipi na mumeo? Au mpenzi wako mnachambana vipi yani?
Najua mi pale nilikuwa tu nakutikisa kibiliti na wewe ulijua kutikisika. Mara tu ghafla nashangaa niletee simu yangu si nini.
Za kibiliti, endelea hivyo hivyo. Yaani na kwa taarifa yako nilikuwa nakuja napita na chuma kipya pale. Yaani umeniwahi leo. Maana nimeseti mpango. Kuna mwingine anapita naye pale. Yaani ndo ungekuua kabisa. Yaani siku kama nilikurusha roho, yaani leo nilikuwa nakuua. Yaani nilikuwa nakuua kwa sababu nilikuwa nishaongea naye kila kitu fresh, napita naye pale. Kwa hiyo bora ulivyoniwahi. Yaani ufahamu maana leo ungekufa.
Basi sawa, ndio hivyo. Wewe umeridhika kabisa, umekubali.
Nimekusamehe, yaani kwa kusamehe nimekusamehe.
Kwa kweli sidhani kama nitaleta ujinga tena. Yaani nishajirekebisha kabisa. Sababu siku ile umekuja pale na ule demu yani umenifanyia vitimbwi. Nilikuwa na rafiki yangu nimekaa pale nje. Nakwambia nikaona niangalie mwenyewe, nikaona haifai. Bora tu nimkonyeze na rafiki yangu, nikaanza kumwambia embu amka uangalie jamani.
Kwa hiyo ndo hivyo. Kama umerudi rudi kwa heshima na adabu. Mimi hayo yameisha.
Haya bwana, mimi nishajirekebisha. Sio poa, yani umejua kunitesa, umejua kuniumiza jamani.
Ah, wewe ulitaka kuumia, ndio maana mimi nikakuumiza. Oh, tuachane na kila mtu achukue kitu chake. Eh, mimi nikachukua kweli vitu vyangu. Unamtishia nyau. Ah.
Hey.
Dada huyo.
Oh. Za saizi jamani.
Unamkumbuka huyo?
Namkumbuka vizuri, huyu ndio yule aliyojifanya mpenzi wako.
Ah, una kumbukumbu wewe.
Ujue siku ile uwezi amini, jicho lilimtoka kama ngumi. Alikuja mpaka nyumbani huyo.
Wifu utakufa shoga yangu. Na mimi mwenzako si alinifuata huyo nyumbani.
Eh?
Aliniuliza.
Kumbe ulimfuata?
Hii nilimfuata lakini hakuniambia chochote, alinificha. Japo mlikuwa mna act.
Ah. Basi wewe kuwa na amani bwana. Huyu mimi dada yangu. Eh? Dada, tena bora nilivyokutana na wewe kwa sababu mimi bwana nilikuwa nampeleka sokoni. Sasa madam nimeshakutana na wewe, wewe ulikuwa unaelekea wapi kwanza?
Mimi naelekea huko bondeni. Si unajua tena mishemishi saizi asubuhi.
Ah, safari za mabondeni zote hazina faida kwa sababu huku kuna visima na chula. Ungekuwa barabarani ungesema ndo kufanya biashara. Sindikizana naye bwana, nenda naye huko, nenda naye sokoni huko, mimi narudi zangu nyumbani bwana.
Aya.
Sawa, haina shida.
Umlinde bwana huyo.
Nitamchunga jamani kaka.
Haya bwana.
Haya.
Aya.
Umemuona huyo alikurusha roho.
We acha tu.
Usijali.
Ah. Haya.
Aya.
Ila we una balaa wewe. Kumrusha roho mwanangu jamani. Unampitishia pale pale huyo baba. Mix anasikia mabusu. Yaani mnamfanyia vituko mwanangu huko anaangalia hivi kwa macho yake. Haya leo hii kiko wapi? Kawa shoga yako.
Unajua nini mamdogo? Mimi na John ni marafiki tangia muda mrefu sana. Na isitoshe ile ni kazi kama kazi nyingine, John anilipa ili tu nije kumrusha roho hapo bibie. Lakini Neema unajua na bahati. John ni anakupenda tena anakupenda kupitiliza. Maana angekupa mwanaume mwingine asingekubali yeye akatoe hela yake akafanya upuuzi kama ule ili tu akurushe tu wewe roho.
Na wewe sasa unavyojua, mkaja mkasimama saizi pale pale kwenye mlango wetu, yaani njia mmeacha huko, mmekuja kufanya madavidavi yenu pale. Sijui baby, baby leo nimechoka, baby nataka sijui chips leo, baby ni bebe. Yani nakwambia roho ilikuwa inataka initoke. Hey, sio poa.
Kawaida tu ndo uzoee.
Ila na wewe unayaweza. Yaani mmefika pale mkaanza kushikana shikana. Nilivyoona tu yale mambo yanaanza, kwanza nikamkata jicho nani Neema. Nikasema mama yangu leo hapa anakufa jitu. Yaani leo linakufa jitu kwa pressure. Nikaweka vibration moyoni, nikasema kwanza niombe Mungu hawa watu watoke hapa mapema kabla hajadondoka mtoto wa watu. Yaani ukisikia msala mikononi, yaani siku ile ndo mlikuwa mnanipa mimi msala. Haya, mtoto wa watu angezimia pale, mimi ningefanya nini? Ningembeba. We, umejua yaani kiukweli ulijua kumfanya adate.
Nisikizeni nikwambieni. Kilichomkuta mwanangu, hata nyinyi pia wasichana muangalie kwenye ndoa zenu. Sio huyu tu, na nyinyi wenyewe ndo mnaelekea huko huko. Kwa alichofanywa huyu, hata nyinyi mnaweza mkafanyiwa. Lakini mwanaume mwinginewe hataki masiala. Nyinyi mnaweza mkachukulia anaigiza huyu. Ah, kawaida za kuigiza, wala tuigizia tu, sio nini. Utamkuta mtu anachukua mwanamke mwenyewe anamweka ndani, mama anampikia, anampakulia, wewe unabaki unalia. Unamfanyia vituko mwanaume, kumbe bado unamtaka. Kwa hiyo mujifunze kupitia mwanangu. Sio unanielewa?
Ndio tunakuelewa mama mdogo.
Kwa sababu na nyinyi mtakuja baadaye kupata ma girlfriend wenu, si ma girlfriend, si maite.
Sio maboyfriend mamdogo, maboyfriend.
Au ma boyfriend ndio hivyo eh.
Ndio.
Sasa na nyinyi mtakuja kulia kama alivyokuja kupagawa mwanangu. Oh, mimi ndo ninakuelekezeni kusema ukweli. Kila mtu awe makini.
Kwanza picha inaanza alivyofika pale na muona Joni wakaongea wakaongea, na muona Joni anaanza kufanya hivi, anaonyesha sasa ule uso toka mimi na Neema ule. Unaona hapa kote, hapa kote hapa. Yaani hapa kote hamna anaweza. Hapa kote hamna ananisikia, akasema mtume.
Haki ya Mungu mimi mnachekesha nyinyi.